Unatokota kati ya wakazi wa mtaa wa Shella mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, na mwekezaji mmoja kutoka taifa la Uchina wanayemlaumu kwa kuweka jengo mbele ya kanisa moja la asili la Ureno ambalo ni kivutio kikubwa cha watalii. Mwanahabari Hosna Mohamed na taarifa zaidi.
Museum tunavyojua ni gazetted historical site, na hapa naona kama kuna historical injustice imefanyika.
Mzozo unaoendelea kati ya wakazi wa kijiji cha Shella katika mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, na mwekezaji mmoja wa Kichina ambaye anaweka mradi wa kuuza samaki karibu na kanisa la Kireno. Kanisa hili limetajwa kuwa kivutio kikubwa cha watalii katika mji huu wa Pwani.
Any gazetted park, any gazetted monument ni lazima ikuwe na reserve, lakini ni kama museum, kuna jambo fulani na hawa Chinese investors. Museum kuna kanisa hapa, hili kanisa kuna waumini zaidi ya 1,000 kila mwaka wanakuja kuomba. Historia imepotea, parking area imepotea.
Kulingana na wakazi wa Malindi, mapema mwezi huu takribani waumini 4,000 walitembelea kanisa hili na kufanya maombi maalum. Kanisa hili linaaminika kuwa lilijengwa katika karne ya 15 na Mreno Vasco da Gama.
Sisi huwa tuna hapa tuna depend hii museum pia kusurvive hapa, sababu tunasema domestic tourist, lakini pia imefungiwa kabisa, haionekani.
Ambayo itakuwa ni ngumu sana kwa upande wa watu kuja, watashangaa kuna biashara nyingine ambapo watu wanatoka mbali, kutoka everywhere in the world, Portuguese wanakuja hapa kuangalia hichi kitu. Hapa ni mahali pa wageni, hapa ni mahali pa histories. This is an old town.
Wakazi wa Shella wanadai eneo hilo halitakuwa na nafasi ya kutosha iwapo jengo hilo litajengwa na kwamba itakuwa vigumu kwa misaada ya dharura kutolewa iwapo kutatokea mkasa. Na sasa wanataka usimamizi wa makavazi ya kitaifa, shirika la NEMA na manispaa ya Malindi kusimamisha mradi huo wa samaki.
Na watuonea kwa sisi maskini, wao Mchina ana pesa. Kwa hivyo kama wanatufanya unyonge, kwa nini wanatufanya mnyonge sana tena? Kwa hivyo tafadhalini, naomba hawa watu watoe barabara.
Hata hivyo, Doris Kamuye, msimamizi wa makavazi ya Malindi ambaye pia anasimamia kanisa lenyewe, ametetea makavazi ya kitaifa ya Kenya akisema mradi huo upo kwenye ardhi ya kibinafsi na hayawezi kuingilia.
Plan iliyochorwa kwanza ilikuwa na madhara kwa ile nyumba yetu ya Portuguese Chapel, na baada ya kumhusisha, ile plan ilirudishwa Malindi Municipal Council kwa Engineer Mwabati na wahusika wengine, ikafanywa marekebisho, na mwisho mjengo tunavyoona ukiinuka, unainuka ukizingatia ile turathi muhimu iko hapo.
Jukumu kubwa likibakia kwa serikali endapo itasikiza malalamishi ya wakazi wa Shella Malindi na kutunza makavazi hayo yanayochangia katika kukuza uchumi wa Kenya. Husna Mohamed, KTN News.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka sehemu ya kaskazini mwa pwani ya Kenya, eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, ndio inatukamilishia taarifa za KTN leo jioni ya leo. Asante sana kwa kutazama. Taarifa zaidi utazipata mwendo wa saa 3, lakini kuanzia mwendo wa saa 2 hivi mwanahabari mwenzangu Emmanuel Toa anakuja na mahojiano ana kwa ana na aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich. Usiende mbali. Asante.